What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am here in the village. We have just arrived. Niko na majamaa hapa. By the way, those who are based in Western Kenya, they understand that I always have a supplier wa mambo ya mbao. And today it was kuna mtu huwa anasema I'll clap for others until when my turn comes. Today it's my turn. The team is here. Ukiona gari yao ndio hii. Mbao zimetoka Lugari zikakuja hapa. And shocking news is that these frames, the timber that I have bought from Lugari to this place, they are cheaper compared to kama ningenunua hapa around. So the guy is here mwenye ananisupply. I think I'll be just greeting him watu wapate kumjua, and also iron sheets zile tutakuwa tunatumia kwa nyumba yetu, some of them are here. Ni furaha tu kwa sababu hii safari ya transformation, it has been amazing, and I wanted that I walk through you, I walk with people through this journey so that at least people get to understand that hii safari inaendanga aje. Sometimes when we say roofing, mtu anakosa kuelewa roofing inakuja hivyo kwa nini. So the guy is here, I'll be greeting him. Amevaa jezi ya Chelsea, not sure if Chelsea we won over the weekend ama kwa sababu ukipata mtu amevaa jezi lazima mambo ikuwe yamefanyika mzuri. Sawa sawa. So I want to go through here niwaonyeshe tu ile kazi inafanyika hapa. Tunashukisha mbao, mabati ndio hizi. So we have iron sheets, we have timber already on ground. Misumari ndio inabaki. I think I only need, I think, approximately 30,000, and I will have all nails that I need for this work. And then from there, what else do I need? Fascia board ziko hapa already, zimekuja na supplier wangu. Alafu zile pia mbao zingine za kuweka frames pia tumeziweka, ziko tayari. Sawa sawa. So maybe I should go around, I show you the journey of transformation is real. This one I know to my parents, mimi sasa nimezoea hizi magari, lakini wao wakiziona zimeingia kwa boma yao hivi wanashindwa, hii imekuwaje? Kwa sababu hata wenyewe hawaelewi, wanaona tu mambo ikienda, na hii hata si nguvu yangu, this is God. Sawa sawa. So the journey of construction is always like this. Unafika mahali sasa unataka mambo ya mbao, you also need someone kama huyu. Sasa hizi mbao nilimpea pesa kidogo kidogo, na leo imefika akasema ananiletea. Niko na balance yake I think ya 40K which we will be clearing, lakini mbao zimekuwa delivered. Maybe I should show you so that watu wapate tu kuona what we are delivering here. Tukiangalia hii ni lori ilikuwa imejaa mbao. Naona huko ndani hizo ni mbao zote zinahitajika kwa roofing. Ukiangalia hapa tuko na hizi ni fascia board. Fascia board zetu ndio hizo ziko ready za nyumba yote. Niwaonyeshe na huku ndani. Now hizi mbao ni za eucalyptus, lakini sasa ile yenye imekomaa, tulitarget yenye imekomaa ndio siku ya kujikunja. Hizi ni fupi kidogo kwa sababu ya transportation, ndio sababu zimewekwa hivi. So on my side it will be also somehow expensive juu lazima sasa nitafute misumari ya kuunganisha and everything. Majamaa ndio hao wanaendelea kuzishukisha. Nataka tusalimie ule ametuletea. Ni blue gum but ile yenye imekomaa, so hata kujikunja ni rare cases. Rare cases upate imejikunja, and it's always strong. The only problem that it's always hardwood. So watu wengi hata mafundi hawaipendi kwa sababu ya ukigonga msumari ikishakauka noma. So once they are delivered, the way you can see tunaziweka hapa. Ni bidii yangu kuhakikisha zimekuwa zinaenda juu. So fundi atakuwa anakuja hapa once they are done in Nakuru, watakuwa wanakuja hapa. Alafu niitie Pita hapo. Pita. Nataka tusalimie jamaa wetu kutoka Lugari. Unajua kutoka Lugari ukuja Butere ni a very long distance. But I've told you that in construction you should always look for a way of saving. Sasa kama huku hizi mbao ningeletewa, I think it was coming to 206,000. Lakini yeye ananiletea including hizo ni za Cyprus, analeta na 180, which is not that much. Jamaa mwenyewe ndio huyo hapa, anaitwa Peter.
Peter bwana,
Sema.
leo najua nakupata off guard, but lazima utasalimia watu hapa. Tumefanya kazi na wewe for long. Wewe ndio ulisupply mbao Ndalu, wewe ndio ulisupply mbao Mabanga, wewe ndio ulisupply mbao pale Lunyito, wewe ndio ulisupply mbao hiyo station, hiyo ni nini inaitwa hapo kwenu hapo kwa Runga.
Yes. Lunyito ya kwa Koromite, kwa Runga. Yeah.
So many places yeye ndiye amekuwa akinisupply mbao za roofing. Maybe watu wakipata kumuona, kuna mtu ako Western anatamani, unaweza fanya tu inquiries so that akuambie offers zake na wewe ufanye offers zako, alafu make decision at the end of the day. Make decision ujue is it something that you can also do. Unaona mi niko Butere na nimeitisha mbao and I have saved a lot of money. Sawa sawa. Salimia hapa watu wangu kidogo tu. Najua sasa hii safari ya transformation uko ndani, ngaje kuna mbao umeleta fupi fupi.
Ni chache tu, si nyingi, ni chache.
Haya, salimia watu hapo bwana.
Okay, naitwa Peter Sako. Mimi hufanya kazi ya mbao. Nilijua hizo like a year and a half ago through a friend. So akanirifaa kwake, mtu muungwana, anakupea order, ukae na deni ya mtu, mnalipana hapo na hapo, mnadeliver.
Una deliver. By the way, tulianza, kuna nyumba tulipeleka mbao ilikuwa huko Manyulia huko.
Manyulia. Yes.
Si Manyulia really, it's Ndudi.
Ndudi.
Hiyo ndio ilikuwa oda kubwa when I was giving you 100K.
Yeah. Ile ya Cyprus. Nakumbuka.
Tukajaribu. So ako na mbao zote, mimi ndio nimechagua nataka eucalyptus. Alikuwa tayari kuleta cypress, lakini quotation ilinipeleka kwa msitu.
Yes. Cyprus.
Mwenyewe nikaanguka kwa msitu, nikasema hapana, nitalemewa kwa sababu mabati peke yake inachukua over 400,000, I will say so.
400,000.
Yes, yani mabati, ridges, valleys, misumari zinakuja over 400,000. So ningeongeza mbao tena niingize cypress ingetuletea around 280.
260 to 280,000.
Ingeleta around huko. Sasa mimi nikaogopa kidogo, so nikaenda na hii. So he is the person mwenye huwa ananisaidia mbao hasa this western region. Sijui mbao zenyewe wanatoa wapi, lakini najua ni msitu ama nini. Najua nyinyi mko kwa forest.
Wanaenda kwa forest sometimes from willing sellers within the village.
Willing sellers. Okay.
Yeah.
Halafu wanaleta mbao zimekomaa. Ukiangalia hii, ukitaka kujua mbao imekomaa, inakuanga imeanza kuturn reddish hivi.
Very mature.
Ukiangalia kama hizi, unaona kama hii zenye zinafanya kuturn reddish, hiyo sasa mbao imekomaa. Hata ikijikunja haijikunji sana.
Kidogo tu.
So that is the journey of transformation. It means that as you can see this roofing sasa haina excuse. We will be doing our roof anytime from now. Once my team is done na kule Nakuru, they will be coming here. Another team will be going to, it's just the same team but tumegawa mbili so that hawa wakifanya huku, hawa wanafanya huku, at least tunajaribu kupush tuende mbio kidogo because we have a lot coming on our way. Tuko na client ako Yala, mtamtengenezea cypress order mzuri pia yeye mpelekee, kwa sababu najua akiona hii, lakini yeye sasa atataka mrefu kidogo kwa sababu nyumba yake ni kubwa, so unataka mbao mrefu.
Yes. Pana.
But if they have been delivered from the other side of the world, that is Lugari to Butere, it can happen anywhere in Western Kenya and Nyanza probably. And we are saying ukiweka order, si lazima ununue. Sometimes you can just inquire, alafu unafanya comparison with where you come from and see the differences. For me, the reason why I went for them, it's not that tumefanya kazi ndio sababu tumeenda. Pia mimi nimefanya research. Hizi mbao nimeuliza wale wanauza huku, nikawauliza hizi mbao utataka pesa ngapi? Mtu anakuambia nataka this amount of money, lakini unapata haina cypress. For example, the quotation that I was given here from the sellers around, walikuwa wanasema quotation yenye haina cypress na iko juu ya huyu. Sasa huyu yake imekuja na cypress na iko chini ya zile zenye nilikuwa ninaambiwa. So wewe ukiwa mjanja unafanya nini? Unamuuliza swali ya pili, Uko sure nikikupatia hiyo pesa utaniletea mbao mpaka kwa site? Anakubali yeye. Na unampatia, anaanguka nayo. Nililipa pole pole, mara ya kwanza nikatuma ingine. Balance ni ile tunasemanga Mungu akipenda. But the work is here, transformation is real. We will be doing roofing anytime soon. Maybe as I do this video, someone asking about roofing costs, you can now understand how it always comes. Ukiambiwa inakuwa ni, unaona zile mbao, hii hata ifiki nusu ya mbao zenye ziko kwa ile gari. Mbao bado zinakuja na zikishamalizika, majamaa wa roofing wenyewe watakuja waanze kujipanga. Sawa sawa. Maybe nirudi tuko kwa gari, I show you what is happening there, and then from there mimi nitasema safari yangu ya nini itakuwa inaenda ikifika mwisho. Mbao ndio hizi hapa, ziko hapa. Alafu pia kuna vitu nimedandia kusave on transport. Unaona hiyo ni mbao tu bado zimejaa hapo na ni mingi zinaenda mpaka huko mwisho. Hizi ni fascia board, alafu hizi ni frames. Sasa nimedandia free transport wasinisikie, lakini sasa hizi ni frames za milango. Nimewaambia wakipita pale natengenezea, mnichukulie hizo frames mkuje nazo, nimesave transport kidogo. Hiyo ndio ujanja yenye iko kwa hizi vitu. You need to do this research, ndio mwenyewe ukifikia decision una make decision yenye uweze regret. Sawa sawa. Good people, that is exactly what you are doing here. The journey of transformation is real. Mkae rada, mabati zishafika, ziko mtaa. Tuko na some here, kuna mabati zingine hapa kidogo. Very soon roof itakuwa inaenda juu. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.